Yes, kuna wale wanaonea huyu mama wivu. Kuna wale wanaongea juu ya huyu mama vibaya. Kuna wengine wanasema wako na mtoto. Kuna bibi ya Otuoma ambao wako na mtoto nje na huyu mama amekataa kusema. Hiyo isaidi, hawa watoto walipata kama wajaoa na huyu mama. So hiyo isaidi, hahusiani na huyu mama kabisa, wala huyu mama hana haja na hao watoto. Kama kweli kuna watoto wa huyu Otuoma, waende wafanye DNA, wakuja tuambie ni watoto ni wake. Si mambo ya kusema tu watoto ni wako. Hizo ni watoto ambao walifuata wakati wa girlfriend na boyfriend, wakati walikuwa na datiana huko. Yes, na huyo mama ako na watoto wakati hiyo yote mpaka sasa hii. Na huyo mama alikuwa wapi? Wakati hiyo yote mpaka sasa hii alikuwa wapi? Alikuwa wapi na huyo mtoto wake? Kwa nini hakuenda kutafuta haki ya mtoto mpaka sasa hii? Hata kama Otuoma alikuwa na watoto, hao watoto walipatikana nje ya ndoa. Kisheria hao watoto hafai hata kurithi Otuoma kwa sababu ni watoto wamepatikana kwa njia ya zinaa. Yes, hao watoto wamepatikana kwa njia ya zinaa. Si watoto wamepatikana wakati ameoa. So hao watoto mpaka leo walikuwa wapi? Walikuwa wamefichwa wapi? Haya, mama Otuoma anajua hii story ni hivyo. Mama nini anajua hii story ni hivyo. Ndugu ya kina Otuoma amejua hii story nini? Kwa nini hata mama Otuoma na sister Otuoma, kwa nini hawajawahi leta hii issue hapa? Kwa nini Mukia anti Mukia analeta hii kitu hapa? Hao ndio kufungo gikeyo, si ndio? Hao ndio kufungo gikeyo. Haya, nataka kuwekea hiyo video usikie.
Nasema hivi, ngoja nikwambie kitu. Racheal, nikuite mara ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Why are you hiding this girl? Twins inakuja bado, twins niko sambamba wa twins pia naleta, iwe ni ukweli twins tuletewe picha zao tuziparade pia hapa with the consent of the parents. So hata tunavyoongea hivi hapa, wapenzi, sikizeni vile nimeambiwa na sijaambiwa na mama huyo mtoto, huyo mdada ananiibia siri, ananiambia, "Mwakio, please, kama mnaweza msaidia huyo msichana, msaidieni. Huyu mtoto anaishi kwa ghetto tu, hata ni single room ya mabati." Na Racheal knows that, si ati ajui. Hii ndio conversation yao. Ngoja niwaonyeshe conversation. Ndio hiyo hii, sijui kama mtaiona, sijui kama mtaiona, inaonekana?
Kani.
Aya, shukeni alafu mtarudi.
Haionekani.
Shukeni alafu mtarudi.
Haya, sawa.
Shukeni alafu mrudi.
Mtu anishukishe please.
Kwani huwezi shuka?
Nimebanwa. Ngoja kidogo. Anti ni drop.
Ngoja tuiweke single. Haya, ngoja nitoe guarana hapa. Haya guys, can you see it? Can you see it? Mnaiona? Yeah. Okay, let me read it for you. Jamani, naumwa. Mnaweza zoom huko side yenu pia. This was a conversation imeandikwa pale Racheal Otuoma. That time it was 4 hours ago, ali screenshots. Ilikuwa tarehe January 9th, as you can see it. 16 comments mtu anaekaje off, mi sijuangi. Oh, by the way wanaweka comment section. Aya, sawa, alafu ndio afungulia. So okay, so akamtumia mpaka majibu pale juu, zile ilikuwa ni makaratasi za mtoto. Akamwambia, "Mambo, hope uko poa. Kim alipass exam na anafaa aingie shule by 15th on Monday, na sina do, akinisaidieni if possible, mtoe asome please, awache kulia daily. Anyway, God bless you." Akamjibu tu nani, Racheal akamjibu kesho yake January 10th, "Hey, congrats to her, mi sina help, Ningekuwa nayo ningekuwa. Asiponao hata Otuoma mwenyewe hana dawa, ndio tunatafuta. The only thing ungefanya, talk with his family at least muni hapa sijui aliandika nini to, at least the, sijui nini the way forward about Kim fees, because Otuoma can't help, he also need help. Thank you. Akamwambia talk with, akairegelea, talk with his family mujue the way forward. Imagine, have you tried talking with the family about it? Cause us hatuna uwezo wake. Akamjibu, nimetry, they know, but hiyo shopping ya shule ndio inaleta shida, but school fees nitakuwa natafuta bursary. Shopping ndio shida, but akishaingia itakuwa sawa. Nikipata hiyo shopping nitafurahi sana, cause hiyo ndio big problem na anafaa areport by Monday. Alafu Rachel, how many yani pesa ngapi umechukua hapa katika hii TikTok na huku kuna mtoto wa Otuoma? Too many requests. Hmm? Aking, we are, sisi.
Sasa Rachel akimjibu hivyo kuna ubaya gani? Rachel akimjibu huo mama hivyo kuna ubaya gani? Pesa nyinyi unatumanga, si unatumanga Otuoma kule dawa na Rachel. Hmm? Hey, Otuoma sahi, nani nakaa na Otuoma? Si ni Rachel? Si Rachel ndo anakaa na Otuoma. Huyo mama ya mtoto anakaa na Otuoma. Unajua kwa nini waliwachana Otuoma? Unajua kwa nini wakai na Otuoma? Ameshawahi tafuta Otuoma? Alishawahi tafuta Otuoma? Wacheni ujinga. Wacheni ujinga. Wacheni ujinga. Wacheni ujinga. Rachel kule pesa, kule kupula pesa haki yake.